Bana, sema kimeumana, chuma kwa chuma ni cheche. Sasa wanazengo bwana wameweza kuletea moja ya video clip ambayo waliweza kuipata huko kwenye Instagram ya ndugu yetu ambaye anafahamika kwa jina la Kusah. Sasa Kusah bwana, inasemekana kwamba ameamua kurudisha vijembe, ameamua kurudisha yale mapigo ambayo Mose Iyobo alikuwa ameyazungumza, kwa sababu tunafahamu kwamba Mose aliweza kufanya moja ya interview pale Wasafi kwenye kipindi ambacho kinaitwa Lavidavi, na alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na Kusah, na alisema kwamba Kusah sio msanii kwa sababu yeye ni king'asti. Msanii gani hana show, na je pesa zake anapata wapi za kuendesha maisha yake? Kwa hiyo Kusah ana maisha yoyote, yeye analelewa na kazi yake ambayo imempeleka kwa Aunty Ezekiel ni kumlea tu Kuki. Hayo maneno aliweza kuyazungumza Mose Iyobo kwenye moja ya interview ambapo alikuwa na mwanadada Diva ambaye anafanya kipindi pale Wasafi ambacho kinaitwa Lavidavi. Sasa bwana, wanazengo kwenye pitapita zao huko waliweza kukutana na vitu ambavyo vilikuwa kwenye Instagram ya ndugu yetu Kusah, aliweza kuviposti kwenye sehemu fulani panaitwa Insta story hivi. Sasa Kusah kwanza aliposti ujumbe ambao unasomeka hivi: Cheusi kajazwa rangi ndii kanyimwa akili. Sasa watu wakawa wanauliza hapa Kusah amemaanisha Cheusi yupi kajazwa rangi? Watu wakawa wanaunganisha dots, bwana Cheusi si atakuwa Mose Iyobo kwa kutokana na ile rangi yake ambayo anayo. Kwa hiyo Kusah ndo atakuwa amemaanisha hivyo kwa mujibu wa wanazengo ambavyo walivyokuwa wakizungumza. Kwa hiyo Kusah baada ya kuandika huo ujumbe kwamba Cheusi kajazwa rangi ndii kanyimwa akili, akaweza kuposti na moja ya kipande cha nyimbo yake ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Na hii nyimbo ukiisikiliza vizuri na kwa umakini zaidi, umundani kwamba kama amemsema Mose Iyobo hivi kwa namna moja ama nyingine, kwa mujibu wa wanazengo ambao waliweza kuniletea hiyo video clip na kuisikiliza vizuri kidogo. Na mimi nilivyoisikiliza, Kusah anaweza kaa kweli kama amemaanisha Mose hivi kwa upande mmoja ama mwingine kwa kitu ambacho ameweza kukiimba humu ndani. Hebu tukisikilize hicho kipande cha hiyo nyimbo ambayo Kusah aliweza kuposti kwenye Instagram yake.
Ya baba, maneno ni mengi na hicho kisauti nyororo, sikuja niimbe we ukatike ndombolo.
Bana, hicho ndo kipande cha moja, hicho ni kipande ambacho kinapatikana katika hiyo ngoma ya Kusah, lakini bado ngoma hii haijaweza kutoka. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote, Kusah anaweza akatuletea balaa mjini na likaenda viral sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimeimbwa kwenye hii ngoma kama ulivyosikiliza kwamba anasema kwamba wewe subiri mimi nitoe nyimbo, wewe ucheze ndombolo. Yani kwa sababu hapa anamaanisha kwamba Mose si dancer, kwa hiyo asubiri tu yeye atoe ngoma afu Mose aweze kuzicheza hizo ngoma ambazo yeye anazotoa. Sasa mimi nikataka kumtafuta ndugu yangu Kusah kwenye line, lakini kila nikiamua kupiga simu yake bwana, naambiwa bwana hii simu haipatikani. Nikaamua nimcheki meneja wa Kusah, yeye ana lipi la kutuambia kuhusiana na hizi vitu ambavyo vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Yeye kwa msanii wake vinamsaidia vipi, au yeye anaonaje kwa hiki kitu ambacho Kusah amekifanya? Je, ni kweli amemjibu Mose Iyobo ama ni idea tu ya ngoma ambayo ilimjia Kusah na akaamua kufanya hii ngoma? Meneja huyu hapa kwenye line. Hello meneja. Habari?
Salama salama.
Naongea na meneja wa Kusah.
Eh.
Kaka, kwanza hongereni kwa ngoma ambayo mmeweza kuitoa.
Asante asante sana.
Ni bonge moja la ngoma, lakini toka ngoma hii bwana meneja imeweza kutoka, kumekuwa na maneno mengi sana wanazengo wamekuwa wakizungumza bwana meneja.
Eh.
Watu wanasema sasa hivi Kusah mbona kama anakuwa anafanya muziki wa taarabu, sasa mbona hii nyimbo mbona amekuwa kama amemwimba Mose Iyobo kwa namna moja ama nyingine?
Nyimbo gani kaka?
Hii nyimbo mpya ya Kusah ambayo kipande chake ameweza kukivujisha na ameweka kwenye Insta story yake.
Hamna, Kusah anafanya kazi bro. Yaani anafanya kazi zake yeye, muziki wake, wala hajawahi kufanya muziki kumlenga mtu. Kwa hiyo yeye anafanya kazi zake yeye kama yeye. Yeye kama yeye anajua muziki wake anaufanya yeye kama yeye. Hajawahi kufanya muziki wa kumsema mtu wala kumhusisha mtu. Hicho kitu sio kweli.
Okay. Sawa sawa, lakini pia kuna ujumbe ambao aliweza kuandika, aliandika kwamba Cheusi kajazwa rangi ndii kanyimwa akili. Watu wakasema Kusah mbona anazidi kumwataki sana Mose. Je, kama meneja una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Bro, hivi Kwa mfano hata wewe ikitokea umeposti kitu umeandika, mtu ndo vile tu the way amekaa na anajisikia kuposti kitu chake, ana chochote. Kwa hiyo Kusah sio kuposti vile tu kwamba sijui cheusi kapewa rangi sijui kanyimwa akili. Ni misemo, mbona misemo ipo mingi.
Okay. Lakini Mose aliweza kufanyiwa interview na akasema kwamba Kusah kwa anti analelewa kwa sababu yeye ni msanii ambaye hafanyi show. Kama meneja, hebu tujibie hili. Kweli ni Kusah show hapati ama kuna nini ambacho kinachoendelea kwa sababu ndio maana hatumuoni kwenye show?
Yaani nikwambie kitu kimoja bro. Watu wasichokijua sana vitu vingi anavifanya. Utanielewa, Kusah na vitu vingi anavifanya. Muziki wake anaofanya, sisi ambao tupo karibu yake tunajua, au sio? Kwa hiyo kitendo cha kutokupata show akimzuii Kusah kutokupata hela, kwa sababu Kusah kama unavyojua Kusah ni mwandishi. Umeshanielewa? Kwa Kusah kama mwandishi na Kusah wewe, na nataka nikwambie kitu kimoja labda ambacho hujui.
Yeah.
Sisi kila siku tunafanya kuandika nyimbo,
Kila siku.
yaani nyimbo zinaandikwa watu kutoka nje, Marekani, Australia, wapi, Nigeria, watu kila siku wanamtumia Kusah kupata kutaka nyimbo. Sasa sijui inasemekana kama mtu. Kwa hiyo vitu kama hivyo Kusah sio kwamba eti hivyo vitu vitakuja, show zitakuja, nyimbo bado anazidi kuandika nyimbo zake kama unavyoona anatoa, Mungu anasaidia zinaenda.
Okay, kwa Kusah sasa hivi level alizofikia ni level za kimataifa, maanake mpaka anawaandikia watu kutoka Ufaransa, kutoka wapi. Ni bonge moja la issue. Je, labda kuna connection gani ambayo labda mmeweza kutengeneza kama management kuhusiana na muziki wa Kusah napo kuvuka sasa mipaka ya Tanzania?
Vitu viko vingi, kila kitu ni taratibu, na kadri siku zinavyozidi kwenda watazidi kujua au watazidi kuona ni changes gani ambazo zinakuwa zinatokea katika muziki wa Kusah. Umeshanielewa? Kwa wasubirie, tukae tu tusubirie, vitakuja vitu vingi, kwa sababu Kusah na vitu vingi ambavyo vinakuja vingi mno.
Hebu tugusie kimoja tu meneja, katika hivyo vingi, hebu tujuze kimoja, ni kipi ambacho labda tutarajie kutoka kwa msanii Kusah?
Cha kutarajia hapo ni kolabo za nje nyingi sana, kolabo za nje nyingi sana mtasikika, mtazisikia kiongozi.
Korabo labda kutoka nchi taifa gani meneja? Nigeria, South Africa, Marekani, Uingereza?
Kolabo nyingi Nigeria, Kenya, sehemu tofauti tofauti. Yani sitopenda kuzigusia sana kwa sababu si mamlaka ya saizi kuzigusia, lakini I hope kwamba zitasikika vizuri.
Sasa bwana meneja, mimi nashukuru kwa time yako bwana meneja, siku njema.
Asante sana.
Asante sana. Bana, huyo ni meneja wa Kusah kama ulivyomsikia, ameweza kuzungumza vitu vingi sana na amesema kwamba kuna maproject mengi sana tutarajie yanakuja mjini. Kwa hiyo tukae tu mkao kule, kwa sababu Kusah anawaandikia wasanii wengi sana, wengine kutoka nje ya nchi, wengine kutoka ndani ya nchi. Kwa hiyo bwana Kusah yeso kibenteni kama ya Mose alivyosema kwamba kwa sababu kuwaandikia watu ngoma alafu wako nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu utakuwa unaingiza tena madolari sio shilingi. Kwa hiyo Kusah hana njaa hizo ambazo Mose aliweza kuzizungumzia. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube lila, na kusii tu kwamba usisahau kusubscribe mwanangu, kupata zile updates zote kutokea hapa hapa ndani ya kiwanda cha burudani, ndani ya kiwanda cha habari, ndani ya kiwanda cha michezo, habari zote kuanzia habari za kisiasa, kimataifa, habari za kimichezo, habari za burudani unazipata hapa hapa kutoka BONA, inamaanisha Bona TV. Ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori kibao ambayo yanakuwa yana trend kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitaani pia. On the MSC ni Tevida Mswahili kule Instagram najulikana hivyo, fanya kunifollow kupata zile updates zote kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Good day wanangu.